Utimilifu nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Liinuliwe jina lako Jehova Mungu uliye mkamilifu, wewe ambaye ni yote katika yote. Asante Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umeiandaa Jehova, watoto wako tukapata kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu ulio mwalimu mwema, tunaalika uwepo wako saa hii Bwana, ukatufundishe kile ambacho Mungu umekusudia watoto wako siku ya leo, ili Mungu tukapata kusikia kutoka kwako na kuyafanyia kazi. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Tunaliinua jina lako, tunaalika uwepo wako mahali hapa saa hii Bwana, tukifunga kila hila na falme zikapate kunyamaza kimya, falme za kuzimu, na uwepo wa kimbingu uwepo katika mji huu. Tunakamata anga zima, tunakamata na ardhi, tunaachilia damu ya Yesu ikafungue akili zetu na ufahamu wetu, tukapate kufahamu na kusikia kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye mfalme wa wafalme, kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Tuna neno linalosema kwa nini maombi ya kila siku ni muhimu? Kwa nini maombi ya kila siku ni muhimu? Nisikilize mtu wa Mungu, pengine somo hili litakuwa kwako ni fumbuzi na ufunguo katika maisha yako ya sasa na yajayo, na kwa vizazi chako cha sasa na kinachokuja. Biblia inasema mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawake. Niliwahi kusikia ya kwamba Mungu aweza kumtumia mtu yeyote iwapo atalipa gharama. Na mimi sikujua hiyo gharama maana yake ni nini, lakini sasa nimejua ni nini maana ya gharama. Sema price. Ni nini maana ya gharama? Ni nini maana ya kulipa gharama? Ni maombi. Kuomba au maombi ni gharama. Muda na Mungu ni gharama. Na hakuna mtu anayetaka kulipa hii gharama. Kwa nini? Kwa sababu hatuna muda na Mungu. Ni kweli watu wanasema hawana muda na Mungu. Ndivyo wanavyosema. Kweli ndivyo wanavyosema. Hawana muda wa kukaa na Mungu. Ndivyo wanavyofanya. Kweli kabisa ndivyo wanavyofanya. Wakati wote hatuna muda na Mungu, ila tuna muda wa kuangalia taarifa za habari, kuangalia sinema. Tuna muda mwingi na mzuri kuongea na watu wa hovyo tusiowajua kwenye mitandao mbalimbali hapa duniani, na tuna chati nao watu tusiowajua, wala hatujisikii vibaya. Tuna muda wa kuchati na kuangalia mambo ya hovyo hovyo, na wala hatujutii. Na tuna mambo mengi yasiyofaa tunaoshiriki katika mitandao, na tuna muda wa kuzungumza na familia, hatuoni shida. Tuna muda wa kila kitu, lakini muda kumpa Mungu haupo kabisa. Lakini unaweza ukajitetea, oh, nimechoka, nilikuwa na kazi nyingi. Lakini lazima tujiulize, mbona usema na kazi nyingi, lakini tunakuwa na muda mwingine wa tofauti wa kuzungumza na vitu vingine? Kwa nini usiwe na muda na Mungu aliyekuumba kwa sura na kwa mfano wake? Kama umechoka, basi nakushauri ukaoge, na kurudi umechoka, oga, ingia kwenye chumba chako mwenyewe, nazungumza na Mungu. Tumekwenda mbali mno, tumejitetea mno, kana kwamba hatuna muda wa kutosha wa kuongea na Mungu. Ni vizuri tugeuke sasa, tuone yatosha kuwa mbali na Mungu aliyetuumba kwa mfano wake, ili tupate kumtumikia sawasawa na mapenzi yake kwetu sisi, aliyetuumba kwa mfano na kwa sura yake. Inasikitisha sana Tazama nikwambie kitu. Vyote unavyoviona usifikiri ni vya kweli. Vyote unavyoviona duniani vimetengenezwa kwenye mbingu ile nyingine. Si vyote vya kweli. Sasa nyinyi vijana wa siku hizi, kuna wengine wanasema hakuna Mungu, lakini hakika na wazee wapo pia. Lakini haya mambo yapo, yana muda wake, yatapita, ni muda tu. Lakini tumeendelea hivyo, na hivi vitu vitaendelea tu kuwa vizuri kwa muda mrefu. Badilika sasa, fanya sasa kabla hujachelewa. Siku zinakuja ambazo hatutapata huu muda tena, utakuwa umechelewa. Haijalishi uzuri ulivyo navyo na wewe vitazama, hivyo ni vya muda tu, vitapita. Badili mtazamo wako, geuka mtazamo, tazama yaliyo juu aliko Kristo Yesu, na Bwana atakujaza. Sema amen.
Amen.
Maombi ni nguvu. Sema power.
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 Nataka kuzungumzia nguvu ukiwa na Mungu. Ukiwa na Mungu ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi. Mstari wa pili wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba, kumbe unaomba vibaya. Bwana nipe hiki, ukinipa hiki Bwana nitakutumikia. Lakini mawazo yako ya nyuma ni potofu, unataka ukavitumie vibaya. Na Mungu anajua, maana Mungu atazama moyo. Anasema maomba vibaya. Nguvu ukiwa na Mungu inategemeana na maombi. Na nataka nishirikiane na wewe katika hili neno juu ya mshangao wa maisha ya maombi ambayo shetani amekuwa akipigana na wewe ili usipate kujua na yeye aendelee kukutawala maisha yako. Ni siri kubwa sana, hasa linapokuja suala la kuomba. Ni wangapi unapoingia kwenda kuomba unashangaa usingizi ghafla ti? Neno moja tu. Kwa hiyo ni suala zito sana unapoingia kuomba, wala sio swala la lemama. Na ni kitu gani cha kufanya ili upate kushinda katika maisha haya? Isaya 59 mstari wa 16. Isaya 59 mstari wa 16. Biblia inasema, akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndiyo uliyomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Sikia, Mungu anatafuta mtu mmoja wa kuomba. Akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Na maombi imekuwa shida kwa Wakristo wengi. Maisha yetu Mungu alivyotuumba ni maombi, ndio mawasiliano yetu na Mungu. Wiki iliyopita mtumishi alisema kwamba watu hata sekunde au dakika 5 kuomba, kumpa Mungu nafasi hatuna, haipo. Isaya 64 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema, tena hapana alitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umeuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Lakini sasa, ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo Nawe huu mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Isaya anasema hapana ajitahidie akushike. Hii ndiyo shida kubwa kwa watu wengi. Hakuna anayejitahidi kumshika kwa kuliitia jina lake. Ndiyo maana ameuficha uso wake, naye ametukomesha kwa njia ya maovu yetu. Katika mstari huu anasema hakuna anayetaka kuomba, hakuna anayetaka kuliitia jina lake. Maana yake anayetaka uwepo wake, na Mungu ameuficha uso wake mwenyewe. Na hii ni kawaida ya Mungu kujificha mwenyewe kwa sababu maalum. Isaya 45 mstari wa 15 mpaka wa 16, Biblia inasema hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Mstari wa 16 anasema watatahayarika, naam watafadhaika wote pia, wale wafanyao sanamu wataingia fadhaa pamoja. Hivyo Mungu hujificha. Kwa nini anajificha? Anajificha kwa sababu utakapomtafuta yeye kwa bidii, mwili wako unaanza kujivua wenyewe na kufa. Haleluya!
Amen.
Unapoanza kumtafuta Mungu, mwili huu wa damu na nyama unaanza kujivua wenyewe na kufa. Kwa kujificha kwake, mwili unasulubiwa, kwa sababu kwa kadiri ya muda mrefu utakapomtafuta Mungu, mwili wa damu na nyama unakufa. Yaani ile hali ya kibinadamu inaanza kupungua taratibu na kuingia katika mwili wa roho, na hapo ndipo Mungu anapoanza kusema na wewe. Na hichi ndicho Mungu alichokiumba kwako kwa maisha yako yote. Atakujaribu kwa maisha yako yote, atakushauri na kuwa ya kuwa unapoteza muda wako bure kwa kutafuta yale mambo yasiyofaa katika maisha yako. Sikia, maombi yana nguvu ya ajabu kama utasimama nayo. Simama nayo, wala usiache, wala usikate tamaa. Hivyo utaomba kwa ajili hata watoto wetu. Tuna watoto ambao wengine kwa kweli ukiangalia kwenye nyumba zetu wamepinda. Tuna mabinti ambao hawasikii. Lakini Biblia inasema simama kwenye maombi ili tusije tukawapoteza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Omba kwa ajili yao, tusichoke. Inaweza kukuchukua miaka mingi kuona miujiza ikitokea, lakini kama utakaa na kukata tamaa, utawaokoa. Ukikata tamaa, tutawapoteza. Sikia, usikate tamaa. Mambo yanapokuwa mabaya zaidi, jua muujiza wako upo karibu. Haleluya.
Amen.
Upo karibu kutokea. Usikate tamaa, tusije tukawapoteza. Hesabu ni muda tu, lakini muujiza wa Bwana u karibu kuzaliwa. Na maombi, kazana kuomba. Kukata tamaa kwako huo mwiko. Jina la Bwana libarikiwe. Omba kila siku, usikose kila siku.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu siku utakayokosa kuomba ndio siku utakayopoteza. Inakupasa kuomba kila siku bila kukoma. Kaa katika maombi, kaa katika mawasiliano na Mungu kila siku. Kwa nini kila siku? Ni kwa sababu tunapata kutu. Tunaanzisha kutu ya kiroho. Hivyo kama utaomba kila siku, tunapata kutu katika roho. Na unajua kutu inasababisha vifaa vinavyozunguka visifanye kazi sawa sawa. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu pia. Maombi yanapopoa, kutu ya kiroho inaingia. Inafanya mzunguko wa mawasiliano na Mungu unakuwa hafifu ama unakufa kabisa. Kutu ya kiroho ipo. Hivyo inakuwa ni vigumu kumpata Mungu. Msifikiri kwamba kutu ziko kwenye vifaa tu vya magari na vifaa vingine ambavyo vinavyovitumia. Kutu ya kiroho ipo. Maombi yako yanapopoa inaingiza kutu.
Wewe angalia kama uombi, siku utakapoingia kwenye maombi kuna ugumu fulani, ndio maana unalala kutu hiyo. Haleluya!
Amen.
Hivyo kuendelea kukaa uweponi kwake, kwenye malisho yake, inakupatia nafasi ya kuingia. Ugumu unaondoka kuingia mbele za Mungu. Maombi ya kila siku yanakupa wepesi kuingia uweponi mwa Bwana kirahisi. Mahusiano ya kila siku ina maana hakuna kucheleweshwa bila sababu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama hutaki kuongea na Mungu kila siku, itakufanya uchukue muda mrefu Mungu kuonekana kwako. Hivyo mawasiliano ya kila siku ni muhimu, yanahitajika na yanakupatia nguvu katika maisha yako. Niamini nina uzoefu huu. Hivyo maombi ni kitu kikubwa mno cha kimbingu, ni kitu cha uhakika kinachofanya kazi mbinguni katika maisha yako ya Kikristo. Sikia, maombi ni kitu cha kimbingu na ni kitu cha kiroho kinachofanya kazi katika maisha yako na ni ufunguo katika maisha yako ya Kikristo. Huwezi kukihisi hiki kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu maombi hafifu yanaleta mapepo. Ukiwa na maombi hafifu yanaleta mapepo, unampa shetani mlango. Tukiacha kuomba, tunafungua mlango kwa mapepo kuingia kwetu. Maombi yanasababisha mlango kubakia umefungwa. Maombi yanasababisha mlango kubakia umefungwa. Tupo pamoja?
Amen.
Hivyo mapepo hayawezi kuingia ndani mwetu, lakini kama huombi, unaufungua mlango na unaruhusu mapepo kuingia ndani mwako. Hivyo maombi ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu ukweli yatamtoa shetani nje ya maisha yako. Hivyo ni muhimu ukaomba kila siku bila kukoma. Kama hutaomba yeye, shetani ataingia ndani, mlango utajifungua wenyewe, na anapoingia ndani anaharibu familia yako, anaharibu maisha yako binafsi. Kwa nini? Kwa sababu maombi hafifu ni uharibifu. Na hili nakwambia kwa sababu tuna uzoefu wa muda mrefu katika huduma hii. Nimekuja kugundua na ni kiasi gani shetani ana nguvu unapoomba kwa udhaifu, yaani maombi ya kurukaruka. Leo umeomba, unakuja kuomba mwezi ujao. Yanampatia shetani nguvu sana. Lakini unapokuwa na maombi ya kila siku, shetani yeye anakuwa dhaifu, hana nguvu juu yako, na wewe unakuwa na nguvu juu yake. Kwa hiyo ukiwa na maombi kidogo atakushinda na wewe utashinda. Hivyo ipo hivi, kama hatutaomba, nisipoomba nampatia nguvu shetani na ananipiga kweli kweli kisawasawa, lakini ninapoomba nampatia nguvu Mungu na malaika. Fikiria kwamba malaika wanakuwa na nguvu mara ninapoomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zaburi ya 103 mstari wa 20 mpaka 22. Biblia inasema, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Ni nani anayelipeleka neno? Ni wewe. Kumbuka jinsi alivyosema katika Ufunuo 12 mstari wa 10 mpaka wa 11. Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa nje mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hivyo neno la ushuhuda linatoka kwako.
na kuwafanya malaika kupigana kwa ajili yako. Sikia, Mikaeli na malaika wengine na jeshi lote la mbinguni linapigana kwa ajili yako. Unaposema tu neno, malaika wanaingia kazini. Na kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Na tunapotamka neno, malaika wanashinda. Kilitokea nini kwa Musa alipopigana na Waamaleki? Walipoinua mikono ya Musa juu, ushindi ulitokea. Na mikono yake iliposhushwa chini, adui alishinda. Maana yake nini? Alipokuwa akiomba, aliwapa nguvu malaika mbinguni. Na watu hawajatambua hili ya kwamba maombi yanawapatia nguvu malaika. Malaika wanapata nguvu na kusikia sauti ya Mungu. Hivyo sauti ya Mungu inapitia kanisani. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Si tunakumbuka habari ya Petro alipofungwa? Kanisa liliomba kwa bidii na Bwana akamtuma malaika wakamtoa gerezani. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo sasa, kama muumini wa Yesu Kristo, ukiwa Mkristo, maisha ya Yesu yatakuwa ndani mwako kulingana na maisha yako ya maombi. Hivyo maombi yakiwa mengi na maisha ya Yesu kwako yanaongezeka. Kinyume chake, kama huna maombi ya kutosha na maisha ya Yesu Kristo kwako yanapungua. Unakuwa huna nguvu za Mungu katika maisha yako. Hivyo maisha ya Yesu yanaingizwa kwako kulingana na wingi wa muda wa maombi unaokaa mbele za Mungu. Muda mchache, maisha kidogo. Less time, less life. Muda mwingi, maisha mengi. More time, more life of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo maisha ya Yesu Kristo yanakuwa yangu kulingana na muda mwingi ninaojitoa kwa Mungu katika maombi. Kwa hiyo ninapotoa muda wangu mwingi kwa Bwana, na yeye anajitoa kwangu pia na kunipa nguvu. Kama nitatoa dakika chache, dakika 15 au chini ya hapo, pia yeye atanipa kidogo pia kulingana na muda ambao nimempa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maisha ya Yesu kwangu yanakuwa kidogo. Hivyo maisha ya Yesu kwako yanategemeana na muda unaojitoa kwake. Kwa maneno mengine, ama kama sina muda na Yesu, na yeye hatakuwa na muda na mimi. Kama huna muda na Yesu, sahau. Hawezi kuwa na muda na wewe pia. Kwa hiyo ananipa maisha yake kulingana na muda ninaojiachilia kwake. Kwa hiyo maombi kwa ukweli yako hivi, zaidi ninavyoomba na zaidi maisha ya Yesu yanaingia kwangu. Nikiomba kidogo na maisha ya Yesu yanaingizwa kidogo kwangu. Hivyo ndivyo Biblia inavyotufundisha. Na maombi kila wakati ninapoomba, ninavuta pumzi ya Mungu ndani yangu na natoa nje ule utu wangu wa kale. Kila mara ninapoomba, ninavuta ndani yangu mbingu, ninatoa nje mwili wa damu na nyama. Kila mara ninapoomba, ninavuta ndani yangu Roho Mtakatifu na natoa nje mwili wangu wa damu na nyama. Kwa hiyo maombi ni muhimu kwa sababu kila mara ninapoomba navuta ndani yangu uwepo wa Mungu na natoa nje mtu yule wa kale. Haleluya. Tuko pamoja.
Amen. Amen.
Yule mtu wa kale aliyekuwa ndani yangu anaanza kuwa dhaifu na kuondoka. Hivyo kunaleta mabadiliko katika maisha yangu. Yesu anakuwa mwingi ndani yangu kuliko maisha yangu ya kibinadamu, yale ya kawaida. Nakuwa mtu asiye wa kawaida. Kwa hiyo nakutaka na wewe kuomba, kwa sababu haya maisha mimi nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Haleluya. Na nimeona nguvu ninayozungumzia ni nguvu ya uhakika, ni nguvu ya ajabu Mungu ambaye anatupa watumishi wake. Unapoomba unakuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu anakuachilia nguvu moja ambayo huwezi hata unashindwa hata kuikadiria. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na haina kipingamizi wala haina kupindapinda wala kugeuka. Ni nguvu ya ajabu mno, nimeiona. Na siku hizi za sasa ni wachungaji wachache sana wanaoweza kuongelea juu ya nguvu ya maombi.
Wanalizungumza kwa kulibaraza baraza kama vile halina uhakika, na wanafanya watu wengi wasifunguliwe na kuwa huru. Na hichi ndicho kinachotokea, na shetani anafurahi, maana anapata nguvu yeye ya kutesa watu. Sikia, nimekwambia ni vigumu kutoka katika hali ya kibinadamu ya damu na nyama kama hujui kuomba. Kama hutaomba usilalamike. Kwa nini mapepo yamejaa kwako? Kwa nini magonjwa ya ajabu yamejaa kwako na hayataki kutoka na hayataki kukuachilia? Kwa nini? Kwa sababu yana uhalali. Huna maombi, huna uhuru. Lakini unatokaje katika hili? Ni lazima ujue kuomba. Ni lazima ujue kuomba. Haijalishi, na huhitaji mtu wa kukwambia kuomba au omba. Wanafunzi wa Yesu walimwendea na kumwambia, Mwalimu, tufundishe kuomba, kwa sababu walishindwa huko nyuma, wakataka kujua jinsi ya kuomba. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Sikia, maombi ni nguvu, maombi ni silaha, maombi ni maisha, maisha ni ushindi dhidi ya shetani. Sema amen.
Amen.
Ni ushindi dhidi ya shetani na ufalme wake wa giza. Hivyo kila mara ninapoomba navuta ndani yangu Roho Mtakatifu na natoa nje mwili ule wangu wa damu na nyama. Mwili wa damu na nyama kila wakati unapoomba mwili huu wa damu na nyama unaanza kufa na kupotea. Kwa hiyo nikiomba mwili huu wa damu na nyama unakuwa hauna nguvu tena, haufanyi kazi tena. Hivyo maombi yanausulubisha mwili huu wa damu na nyama. Yesu alisema kama mtu yeyote anataka kunifuata na ajikane mwenyewe. Sikia, unawezaje kujikana mwenyewe? Ni hapo unapoomba. Maombi yanaukana mwili. Kama mtu anataka kunifuata na ajikane mwenyewe, anifuate. Na haya yote yanawezekana pale tu tunapoingia katika maombi na kuomba na kuufanya mwili kujikana wenyewe, na napewa nguvu kupata kumfuata yeye Yesu. Hivyo siwezi kujua hayo mpaka nimeomba. Unawezaje kumfuata Bwana Yesu mpaka uwe umejua namna ya kumfuata? Unajuaje haya? Ni kwa njia ya maombi. Maombi yanakuonyesha namna ya kufuata. Unapoomba inakuwa kama vile maombi yako yanafunguliwa. Unatambua Yesu yukoje na Yesu anataka kufanya nini katika maisha yako, na unamfuata na unakuwa hakika kama yeye Yesu alivyo, na kwako ana hakika, na unaweza kumhisi na kumjaribu. Anakuwa rafiki yako wa karibu, anakuwa na asili, anakuwa na waasili kwako kiasi kwamba unashindwa kujua ni rangi gani inayomzunguka. Anakuwa wa hakika na kushikamana na wewe na kushikamana na nyumba yako. Na watu wanapopita karibu na nyumba yako watasema Yesu yupo mahali hapa. Hata wewe unapotembea mitaani, watu watakapokuona wanasema hakika Yesu yupo ndani ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kinatokea nini? Shetani hawezi kukusogelea. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Yesu Kristo unamfukuza shetani. Na shetani hawezi kukaa katika moto wa Yesu. Na uwepo wa Yesu Kristo unaifunga dhambi katika maisha yako. Unajua watu wengi wamejaribu kuikimbia dhambi, imeshindikana. Huwezi kupigana na dhambi. Kwa nini? Kwa sababu utashindwa, isipokuwa kama kuna uwepo wa Yesu katika maisha yako. Kwa hiyo kama utaweka nafsi yako au nafasi ya uwepo wa Yesu katika maisha yako, hakutakuwepo na nafasi ya kufanya dhambi katika maisha yako. Kwa hiyo unaomba, unapoomba unamtukuza Bwana ndani yako, na kwa kufanya hivyo shetani na dhambi zinakuwa hazina nafasi ndani yako tena, maana mwili wako unatawaliwa na Yesu Kristo. Ni muhimu sana haya ninayozungumza kwako leo. Kwa hiyo Biblia inayo mengi kusema kuhusiana na hili.
Katika Luka 11 mstari wa 13, Biblia inasema, Luka 11:13, Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa hiyo utoaji wa Mungu unalinganishwa na maombi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa hiyo Mungu ananipa kutokana na maisha yangu ya kuomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipotolewa wakati wa Pentekoste, walikuwa wanaomba. Wanafunzi wa Yesu walisubiri, hawakukaa kimya, walikuwa wakiomba kwa siku 10 kila siku, na siku ya 10 Roho Mtakatifu akawashukia, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi ya ukombozi ilikamilika pale Yesu Kristo alipokufa msalabani. Kazi ilikamilika na ahadi ya Roho Mtakatifu ilikamilika, lakini Roho Mtakatifu hakuja ingawa kazi ya ukombozi ilikuwa imekamilika, na Yesu alikuwa ametoa ahadi ya kuja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja hadi pale walipoomba kwa bidii zaidi. Haleluya!
Amen.
Tena kwa siku 10 bila kupumzika. Kwa hiyo kama Mungu atakupa ahadi, haimaanishi imetokea tayari. Tuko sawa sawa? Tunaelewana? Akikupa ahadi usifikiri tayari imetokea. Mpaka hapo utakapoomba tena kwa bidii zaidi itatokea, itakuwa ya jina la Bwana libarikiwe. Hivyo Mungu akisema nitafanya hivi, anakuwa anakusubiri uombe ili yeye aweze kufanya. Haleluya. Kwa hiyo hatafanya mpaka uwe umeomba ili Yesu afanye. Kwa hiyo maombi yanakamilisha ahadi ya Mungu katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Maombi yanakamilisha ahadi zote Mungu alizozitoa na alizotupatia sisi. Kwa hiyo Mungu ameahidi Roho Mtakatifu atakuja. Na Yesu Kristo alilipa gharama ya Roho Mtakatifu kuja. Yesu alilipa gharama ya ukombozi wetu ili kwamba kazi ifanyike, lakini bado Roho Mtakatifu hakuweza kuja bila ya mitume kuomba kwa bidii kwa siku 10 mchana na usiku. Na watu wengi sana hawawezi kuomba hata kwa saa moja. Ni kazi ngumu, lakini hawa mitume waliomba kwa siku 10 usiku na mchana kwa bidii. Hivyo ingawa Mungu alitoa ahadi ya kazi ya ukombozi ilikuwa imekamilika pale Kalvari, lakini Roho Mtakatifu hakuweza kuja bila kanisa kwa juhudi kuomba kwa siku 10. Hivyo Mungu alitoa ahadi ya amesubiria kuona juhudi ulionayo, ni kwa kiasi gani utaomba na ni kwa juhudi gani utafanya maombi yako, au utasubiri ahadi ije yenyewe kwa njia yake yenyewe. Unapaswa kuomba. Kuomba ni gharama ya kupokea ahadi. Kuomba kunahitaji muda wa kutosha. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Catherine alisema Mungu aweza kumtumia yeyote iwapo atalipa gharama, yani price. Sikujua hiyo gharama, lakini nimejua nayo ni kuomba kwa bidii. Kuomba ni gharama. Kuweka na kutenga muda wako na Mungu ni gharama kubwa mno, lakini inalipa. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa upo karibu na Mungu zaidi na kusikia sauti yako anapokuagiza kufanya jambo. Lakini haviji hivi hivi tu, ni lazima ulipe gharama ya kuomba, ya kukaa katika maombi mbele za Mungu kwa muda mrefu. Na muda na Mungu ni gharama. Watu wengi hawataki kulipa gharama hii, wanataka chechetu. Haifanyiki hivyo. Watu hawana muda na Mungu. Ninaposema hawana muda, ni kweli hawana muda, ndivyo wanavyosema wao. Hawana muda hata wa dakika 5, lakini ni wewe ndiyo unayechagua kufanya hivyo. Kama nilivyosema, tuna muda wa kutazama taarifa za habari na vitu vingine visivyofaa.
Tuna muda wa kuchagua marafiki na mawazo na kushiriki katika mitandao mbalimbali, mambo ya hovyo tu, kuangalia mechi za mpira, mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, mambo ambayo ni uangamivu kwetu. Hayo tuna muda nao wa kutosha kuyafanya, lakini muda na Mungu ni kitendawili, ni umbea tu umejaa kichwani mwetu na mambo mengine ya ovyo sio stahili. Tumekwenda mbali mno, lakini kiache kuomba, ujue unafungua mlango wako kwa shetani kukutandika, unafungua mlango kwa shetani kukuchapa. Unapoacha kuomba, ujue mambo yako yatavurugikiwa. Tumeletwa duniani na Mungu ili kuomba, na njia mojawapo ya mawasiliano na Mungu ni sisi kuomba. Muda wote lazima ukae na Mungu. Tuache mambo haya ya kuangalia vitu vingine visivyofaa. Tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu muda ni mchache mno, lazima tuseme kwamba lazima tujue kuomba, na mwaka huu 2023 uwe mwaka wa maombi. Jumuiya ya Chang'ombe tumesema ni taifa kubwa, lakini lazima ni taifa kubwa la Yesu.
Amen.
Lazima ujue kuomba. Tuseme taifa kubwa, mimi naongezea taifa kubwa la Yesu. Na taifa kubwa la Yesu ni watu wanaojua kuomba, ni watu wanaotafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Nataka tukaombe. Siku zote niwe. Tafakari ukuu wa Mungu kwako. Tafakari ukuu wa Mungu kwako. Tazama Mungu alivyokuvusha 2022 ukaingia 2023. Ni neema iliyoje ya Mungu. Unapoendelea kuimba, fumba macho yako, endelea kutafakari ukuu wa Mungu. Karibu. Imba kwa sauti.
Mungu
Wangu nikukaribie Bwana wangu siku zote, siku zote niwe. Inua mikono yako. Karibu na wewe, karibu zaidi
Bwana
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako Jehova. Kila mmoja ainue sauti yake kwa Bwana. Omba, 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 omba. Tumekuja ili kuomba. Tumekuja siku ya leo ili kuomba. Tunataka kujifunza kuomba. Bwana Yesu, wewe ni mwema mno. Asante kwa ajili ya neno lako hili Mungu ambao umetujalia kwa watoto wako asubuhi ya leo. Mungu ulio hai, tunaliimarisha jina lako na kuliadhimisha Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya asubuhi njema Bwana, siku ambayo haikuwepo na wala haitakuwepo tena.
Tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya neno. Asante Mungu wa rehema, maana umesema nasi Bwana, umesema na kila eneo la maisha yetu, umesema habari ya kuomba Bwana.
Tunaliinua jina lako Bwana. Tunasema asante Mungu, maana umetupa nafasi Mungu ya kutufundisha namna ya kuomba. Tupe Mungu, achilia mioyo ile mioyo iliyokuwa migumu Bwana, ivunje vunje Bwana, iharibu Bwana, iachilia mioyo ile ya nyama, mioyo yenyewe kujua wewe, moyo ya kukutafuta wewe usiku na mchana.
Tunaomba Roho yako Mtakatifu akazidi kujaa ndani yetu, akatujaze nguvu zako Bwana, ili tuweze kupata nguvu ya kusimama katika maombi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wa rehema na neema, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, onekana, jitukuze kupitia hili neno Bwana, tukaponywe Mfalme, kupitia hili neno Jehova, tukafunguliwe Jehova, kupitia hili neno tukaponywe nafsi, roho na mwili, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu, achilia kitu kipya kwa watoto wako hawa. Mungu, umenituma kulituma neno lako asubuhi ya leo. Mungu, neno lako likawe kweli, likageuze maisha yao Bwana, ukawafanya hao Mungu kukujua wewe asubuhi, mchana, jioni, usiku, wajue kukuomba wewe Bwana, wajue kuamka hata nyakati za usiku, wasitarajie kukuomba wakati wa shida na taabu, hata wakati wa raha Mungu wakuinua wewe, wajue kwamba wewe ni Ebeneza, wewe ndio Mungu mkuu.
Tukajae maombi, tukajae nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunalibariki jina lako, achilia uwepo wako Bwana.
Tuwezeshe Bwana, hatuwezi peke yetu,
Naomba Bwana, mbingu za mbingu zishuke Mahali hapa uwepo wako wa kimungu ukaguse Mungu ulio hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunahitaji nguvu za Roho yako Mtakatifu, tunahitaji neema yako, tunahitaji fadhili zako, tunahitaji msaada wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neema yako Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu uliye mwema, fungua Bwana waliofungwa na shetani, fungua maisha yao, fungua watoto wao, fungua Mungu familia zao, fungua Bwana biashara zao, fungua kila kazi yote wanaotia mikono kuifanya, katika jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu na heshima na adhama na mashangilio Bwana.
Nasimama kama mtumishi wako Jehova, ninaomba Bwana neema uliyoachilia kwangu Mungu ikashuka kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa jinsi ulivyomtumia mtumishi wako Mfalme, kaendelee kumpaka mafuta yako mabichi Bwana, ili akaendelee kutumika katika kusudi lako Bwana.
Neema yako Bwana, neema yako inatosha. Tupe nguvu Bwana ya kusimama na wewe, tupe nguvu ya kuomba Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu 2023 uwe mwaka wa maombi kwenye familia, uwe mwaka wa maombi Bwana kwa mtu mmoja mmoja, kwa watoto wetu.
Ukaponye Mungu wa rehema kila eneo la maisha yake Bwana, ukaachilie uponyaji, ukaachilie nguvu, ukaachilie uwezo, ukaachilie ushindi katika kila eneo la maisha yetu, maisha ya familia zetu, maisha ya koo zetu.
Ee Mungu, tunajua tuna shida na watoto Bwana, ninaomba Mungu uliye mbinguni, katika jina la Yesu, kila mapito wanaopita watoto Bwana, Ee Mungu wale uwe, Bwana waondoe kwenye hizo shida.
Gusa watoto wetu, gusa familia zetu, gusa koo zetu, gusa maisha yetu Bwana, gusa kila eneo la maisha yetu Bwana.
Mungu waponye, waponye Bwana. Wengine wako majumbani, wengine wako hospitalini. Mungu wanalitia jina lako, wana madhaifu mbalimbali.
Tunahitaji msaada wako Mungu wa rehema, ukatuguse Bwana, ukatufungue.
Tunakusihi Mungu wa mbingu na nchi, wafungue Bwana, wafungue Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Neema yako Mfalme ikawe pamoja nasi, rehema zako zikawe pamoja nasi, na huruma zako na fadhili zako tangu sasa na hata sasa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaweka uwepo wako Bwana mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya Sita Mbaga, tunaomba Mungu mkono wako ulio na nguvu ushuke kwa yule mama, ukaguse maisha yake. Gusa Mungu kuanzia utosini mpaka kwenye uwayo, gusa Mungu kwenye damu, kwenye mifupa, gusa Mungu kwenye ngozi, ukafungue Bwana kwenye mateso anayopitia, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Tunaomba kwa ajili ya Lea Kitatu, Mungu ulio hai, tufungue Bwana, kutana na haja ya moyo wake Bwana, katika jina la Yesu kawaponye. Kutana na Dori ni Mungu ulio hai rehema, katika jina la Yesu Kristo. Wote wenye madhaifu mbalimbali, wengine wako majumbani hatujawaambia, lakini wako hospitalini. Mungu unajua watu walio kwenye jumuiya zetu, katika jina la Yesu Kristo ukawafungue Bwana, na mimi tunasema unalituma neno lako la uzima juu yao, ukawafungue Bwana na wakawa na uzima tele katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba kwa ajili ya familia hii Bwana, tunaomba kwa ajili ya familia hii, watoto baba na mama, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, uwepo wako wa kimbingu uwepo mahali hapa kwa huyu mwenyekiti, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu alio, ukakutane na haja ya mioyo yao, ukakutane na haja ya mioyo yao katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watumishi wako wa Bwana ambao wameacha vitanda, wako mahali hapa asubuhi ya leo Bwana, wameacha familia zao, wameacha Mungu ulio hai, kile ambacho tunasema ni usingizi mzito, lakini Mungu ulio hai wametoa mioyo yao na nafsi zao asubuhi ya leo, wako mahali hapa kutafuta uso wako Bwana. Usiwapite unapozunguka Mungu kuwatafuta wengine, unao usiwapite Bwana, ukakutane na haja ya mioyo yao, ukakutane na haja ya mioyo yao, kila mahitaji yao Bwana yakawa mepesi, kila chochote unachokihitaji Mungu, mlango ukafunguke, ukawafungulie mlango Bwana, wakafanikiwe watokapo na waingiapo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante
Tunakataa hila na falme, tunazipinga kwa jina la Yesu Kristo. Kila uwepo wa kipepo unaowafuatilia Bwana, tunatandika hii kabodi, madhabahu hizo za kiganga na kichawi zikawa ukimya, zikawa ukiwa, ukiwa milele katika jina la Yesu. I declare and declare, let them be healed, be healed in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, uponyaji upite juu yao, uponyaji wa nafsi zao, uponyaji wa miili yao katika jina la Yesu, ufahamu wao upone. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayefanya zaidi ya yale tuombayo, katika Kristo aliye mfalme wa amani, katika Kristo aliye mfalme wa wafalme, tunaomba Bwana, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya wingi.